You're watching Monny TV.
Don't forget to subscribe, like, comment and share.
Yes, yo. Of course, it's another beautiful day. Tunakutana hapa kwenye Monny TV kwa ajili ya kugaiana updates mbalimbali. And today niko na hii hapa story inamuhusu Sholo Mwamba mwenyewe kabisa, si ndio? Aha, so huyu hapa Mwamba bana, this time au this year kama vile amepania kuendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye mziki wa Singeli. Of course we know that mziki wa Singeli ni moja kati ya type ya music ambayo inapatikana Bongo Tanzania. Nazungumzia plus 255, si ndio? So kupitia mziki huu of course Sholo Mwamba ameweza kupeperusha bendera ya Tanzania huko sasa kwenye nchi za watu. Of course speaking of right now, kuna video ambayo inatapakaa kwenye mitandao ya kijamii of course especially inatoka kwenye official account ya Sholo Mwamba, hii hapo unaoitazama, akipeperusha, akirusha watu, akirusha raia huko nchini Ujerumani kwenye moja kati ya concert moja kubwa sana, si ndio? So hii hapa inajumuisha wasanii mbalimbali wa Afrika ambao walikuwa wanafanya performances kali hiyo siku, lakini pia Sholo Mwamba akawa ni miongoni kati ya wasanii kutoka Bongo Tanzania ambao aliwakilisha Tanzania pia, si ndio? Lakini pia watu wanasema labda mziki na nini, wanakuja na comments mbalimbali, si ndio? Kama kina Harmonize wanasema lazima kidogo tutumie lugha ya Kiswahili kwa ajili ya wazungu au watu wengine ambao wanatoka nje ya Tanzania ambao wafahamu Kiswahili pia kuelewa nini kinachoimbwa na wasanii wa Tanzania. Lakini huyu hapa Sholo Mwamba bana, yeye ame prove wrong kwa sababu tunaona kabisa hapo anavyowapeperusha wazungu hawaelewi kibongo bwana. Ile chapa balia nini hawaelewi, lakini mwisho wa siku nini, tochi ziko juu, tochi on air, watu wana pale, watu wana have fun like that. So imekuwa moja kati ya inspiration kwa baadhi ya wasanii, na hii hapa tunaweza tukamuita Sholo Mwamba ni king wa Singeli, ambao tunajua Dulla Makabila pia anajiita ni king wa Singeli hapa Tanzania, lakini hii hapa ina prove wrong. Of course kupitia IG Instagram official page kabisa ya Sholo Mwamba ameweza kuandika huu waraka mzito, akasema napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandaaji wa tamasha la Music in Africa official. So kwa kumpatia nafasi ya kushiriki katika tamasha hili kubwa la kihistoria katika safari yangu ya kupeleka muziki wa Singeli katika anga za kimataifa. Lakini pia nitoe shukrani kwa partner wangu wa nguvu Sauti za Busara kwa kusapoti muziki wa Tanzania, bila kusahau serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan, si ndio? Kwa ajili ya kumpatia support na vitu kama hizo. Hapo bado haraka unaendelea hapo. Sholo Mwamba ameweza kutoa na speaking like that, lakini pia ameweza kutoa shukrani kwa watu wa Munich kule Ujerumani kwa kuja au kwa kwenda pale kwenye ile concert kwa ajili ya kumsupport, si ndio? Of course ilikuwa ni kubwa sana kwa mziki wa Afrika, of course ilikuwa ni kubwa kwa mziki wa Tanzania pia, kwa sababu tunajua mziki wa Singeli ni mziki wa Tanzania, lakini pia ni moja kati ya muziki ambao lazima mahali ukipigwa lazima watu wa bang, lazima watu wa enjoy, lazima watu wa pale na stuff like that, si ndio? So mimi nikusogezea hizi update kutoka kwa huyu hapa Sholo Mwamba, mimi naweza nikamuita ni King of Singeli right now. Mimi naitwa Morning himself Mr. Code 133.